Shughuli za kila siku zimeendelea kufanyika na watu wameendelea kupata elimu juu ya swala zima la ugonjwa huu, mlipuko wa homa ya mapafu kwa maana ya korona, na wengi wamepata elimu ya kutosha ikiwepo swala zima la kuweza kunawa mikono.
Mimi ninachoshauri kifanyike zaidi ni kwamba watu wazidi kuelimishwa zaidi vijijini huko. Kwa maji vijijini huko wengine TV hawana, maredio wengine hawana. Kwa hiyo waende mpaka vijijini kwa ajili ya kuelimisha na waendelee kupata hii elimu kwa ajili ya kuepuka na hili janga ambalo liko mbele yetu kwa sasa.
Sasa shida ya sisi ni moja, yani tukio likitukia tunakuwa tunaogopa sana, lakini tukishasikia limeisha tutaacha tena, lakini sio vizuri kuacha, ni vizuri kuendelea.
Elimu bado watu haijawafikia. Kwa sababu gani? Mtu unavyomwambia corona ugonjwa ushaingia, watu wanaona kama ni masiara.
Hivi vinavyouzwa labda unakuta ndizi choma, chipsi ambazo haziko katika usafi unaotakiwa. Kwa hiyo hapo watu wetu kaepuka hili janga, isipokuwa kama watu watakuwa wamefuata masharti ya afya kama tunavyofuata masharti mengine ya karantini ile ya kipindupindu na nini, tunaweza tukadhibiti.
Baadhi ya maafisa wasafirishaji wamezungumzia namna wanavyohakikisha usalama unakuwepo na kutoa elimu juu ya unawaji wa mikono kwa kila abiria.
Hili ni suala ambalo kila binadamu linamgusa. Sasa tukimwekea sheria itaonekana tutakuwa tunamwajibisha ambapo sio wakati wa kumwajibisha, kwa sababu hili ni zoezi ambalo kila mtu analiogopa. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba nikifanya nisipofanya hivi, kwanza yeye mwenyewe anazulika kwa afya yake.
Jitahidi kudhibiti. Saizi tumeleta ile salamu nyingine ya kupeana miguu, lakini na pili tunaendelea kuwakumbusha Watanzania. Kutokana na Watanzania salamu zetu zote zilikuwa ni kupeana mikono.
Nimezungumza pamoja na mkuu wa wilaya ya Mbeya, Mheshimiwa William Ntinika ambaye muda mchache ameweza kutembelea maeneo mbalimbali na kushuhudia zoezi hili likiendelea likifanyika zoezi swala zima la unawaji mikono pamoja na kuhamasisha vijana kuendelea kufanya kazi.
Kweli wameitikia na kuelewa, na hii ni kwa sababu elimu iliyotolewa kupitia wataalamu wetu, lakini pia wananchi na mawakala wetu, maafisa wa usafirishaji wamelipokea kwa uzuri kabisa katika jiji letu la Mbeya. Ndio maana hata maafisa wa usafirishaji kama mnavyoona wamekuwa wao wa kwanza kabisa nao kutoa elimu kwa wasafiri, lakini sio hilo tu, hata wasafiri wenyewe, kwa sababu tayari taarifa imeshatolewa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Hata jana tarehe 22 wakati anazungumza, wananchi wengi wamepokea hotuba yake, wameielewa.
Nikiripoti kutoka hapa katika stendi kuu ya mabasi yaendayo mikoani, mimi ni Adolf Mbata wa TBC.